Tarehe 8 sisi tumesema uwanja wa Taifa tutautumia kama kitanda. Umenielewa? Tumeshatandika kitanda, tumekiandaa safi, tumekipamba, tunamsubiri mke wetu mkubwa aje alale. Sasa anapolala atachagua mwenyewe alale mlalo upi. Umenielewa? Na kama atakuwa ana wivu sana, basi ile staili ambayo raundi ya kwanza ilikataa ya Popobawa itamhusu. Umenielewa? Tutampiga staili ya Popobawa, tutamshona goli 3 kwa hesabu ambazo tumezipiga kulingana na zile goli 8 ambazo Jerimula alizisema kama password, ambao Watanzania wengi walikuwa hawajaelewa nini maana ya goli 8, wakawa wanatafuta kujua tafsiri ya goli 8 ni nini, na ndio maana mwenyewe akasema password. Password maana yake ni neno lako la siri. Kwa mimi leo, kwa sababu tumeshamaliza hii mechi, labda niwadadavulie tu kidogo kwamba ile password maana yake ilikuwa ni nini. Ndio tukasema kwamba unapoambiwa goli 8, si ndio? Tumecheza mechi ya kwanza tumepata goli 1, tukachukua 8 tukatoa 1 ikabaki goli 7. Tukaja mechi ya pili tukashinda goli 2, tukachukua 7 tukatoa 2 zikabaki goli 5. Simba kipindi hicho anaomba Mungu ziendelee kushuka. Tukaja kucheza na Mbao leo, kachezea tena goli 2. Umenielewa? Katika 5 tukatoa 2 zinabaki goli 3. Kwa hiyo ukiangalia katika hawa wake wanne ambao wenzetu wamesema hapa, mke mkubwa ndo ana wivu. Amesema mimi goli 2 3, goli 2 1 hazinitoshi, napenda goli 3. Ndio maana akasema tumetandika kitanda uwanja wa Taifa ili Simba aje kulalia atandikwe goli 3. Mechi ya Simba na Yanga imekwisha anza, na kama ninavyowaambia Yanga mpaka dakika hii tayari anaongoza. Mechi imekwisha anza. Nyinyi si masubiri tarehe 8. Sisi tumekwisha anza na mechi tarehe 8 tayari Simba amekufa. Ndio maana unaona amekuwa kimya.
Mmekwisha anza kwa maana ya mechi nyinyi mtakao wenyeji. Kwa hiyo nataka nijue sasa zile kamati zenu zile kuelekea mchezo kama kulinda uwanja kama alivyofanya wenzenu kwenye raundi ya kwanza ilikuwaje?
Yanga wanaga kamati brother.
Sisi hatuna kamati, ila sisi tumeshapata taarifa kwamba wao si wanacheza kesho, wanataka wakimaliza kucheza mpira kesho waweke vitu vyao. Sisi tunasema hivi, mtu kama Morrison huko alikotoka mpaka hapa unadhani hajawahi kurogwa?
Mwambie Okocha bwana, yule Okocha.
Umenielewa sijui? Huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi mpya, kuna vitu ambavyo unaweza ukamfanyia tajiri na vikashindwa. Kwa hiyo mtu akishajua mpira uweze hata kumroga, umeelewa? Wao wakae na uwanja. Sisi mechi yetu tunawaruhusu wao Simba walale hapa uwanjani, wafanye wanachokijua, ili sisi tukija tarehe 8 tuone. Safari hii nataka tuwaambie Watanzania kwamba kuna muda mwingi huwa wanauzungumzia uchawi uchawi. Nataka tuambie uchawi muda mwingine hauwezi ukafanya kazi kama mtu anajua mpira ni nini, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunataka tuwaachie wao kila kitu kiwe free, wafanye wanavyoweza, ili tarehe 8 tukiwafunga waanze sasa kujiuliza vizuri, je, tuliroga au tumejiroga wenyewe? Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna kamati yote mpaka sasa hivi. Timu hiyo hapo, wachezaji wanaondoka, kila mtu anaenda kwake. Umeelewa sio? Kama ingekuwa labda tuna kambi, sisi tunakimbilia wapi? Ungeona wachezaji wote wanapanda gari moja, wangeenda sehemu husika, lakini wote wapo. Kwa hiyo mimi niseme tu hatutashiriki kwenye kitu chochote kwenye hiyo mechi. Tunataka timu yetu tuone uwezo wake upi. Kama tuliweza kutoka sare raundi ya kwanza, wakati huo Morrison hayupo, unanielewa? Wakati huo Lamine Moro alikuwa hayupo, kocha huyu mpya alikuwa hayupo. Sasa safari hii tunaona kabisa uwezekano wa kuwafunga upo mkubwa kutokana kuna maingizo ambayo yameongezeka. Ndio maana tunasema hata kocha mwenyewe sasa, mimi nataka nicheze mpira. Kwa sasa hivi sisi tunataka tucheze mpira, hatutaki tena hiyo mipira ya kiuniuni.
Okay, wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa sana kwenye mchezo huu kwa upande wa Yanga ni Morrison, kwa upande wa Simba ni Miquissone. Nataka uelezee sasa.
Kaka na dada.
Kama kaka dada kivipi wakati tu wanaume kaka?
Na sasa mmoja amefanana na dada yake.
Nani afana dada yake?
Mose Iyobo huyu nani? Miquissone. Ukiangalia sura ya Morrison ni sura ya kiume, lakini angalia sura ya Miquissone.
Ndevu siuziona uchebe ule.
Siku mkija nyumbani mimi nitawaonesha dada yangu kama hajafanana na yule Miquissone sijui. Yaani nakuwekea picha ya sister yangu na picha ya Miquissone hivi. Copyright. Yaani wamefanana. Sasa hapo tayari unaona kabisa kuna utofauti.
Amofi kweli?
Nani umofia na nini?
Miquissone.
Nimekwambia yule ni machachari, si hatari.
Kapiga mbili juzi.
Kamfunga nani? Unafunga timu za mikoani. Yanga unaijua wewe? Uifunge Yanga? Uwezi brother, mimi nakueleza kitu kama hiki.
Waweza kufunga Yanga wewe.
Hawezi kuifunga Yanga Miquissone, mimi nakwambia. Hawezi. Anapita kwa beki ipi? Anapita kwa beki kwa Lamine Moro. Umeelewa? Hawezi. Yaani hawezi. Ingekuwa labda Miquissone anacheza huku upande wetu, sawa? Alafu kwa beki zao zile mbovu, beki zao zile wazee, watu wanateleza. Mimi nakwambia kuna kadi nyekundu.
Kwa upande upi?
Simba anakula kadi nyekundu siku hiyo. Kama Pasco wao atacheza, anakula umeme.
Kivipi yani? Kivipi?
Kivipi? Wewe hujui umeme unapatikana vipi? Kwa sababu sasa hivi kamati yao kubwa walitaka leo walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu mwalimu ampange Morrison Ili apewe kadi za njano.
Ndio nieleze sasa.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sisi pia ni wajanja hapa, akili inafanya kazi. Tumwambie mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji leo usiwaweke kwa sababu ni wako targeted na wenzetu kule, ili waweze kupewa kadi za njano, wapumzishe. Ndio maana leo hawajacheza. Sasa sisi tunawaambiaje? Kwa ule utatu mtakatifu wa pale mbele, Balama Mapinduzi, sawa, Niyonzima na Morrison. Wakati huo huo ukumbuka kuna ingizo jipya la Eriki Kabamba. Umeelewa sio? Kwa beki zile za Simba ambao wote ukiwaangalia edge imekwenda. Umeelewa sio? Ni kwa vile tu sasa hivi kuna ile wanapaka nini nyeusi ile super black. Lakini wangekuwa hawapaki hizo ungekuwa unaona wanamvi wale.